Yes, Got
Objective to win. Washikaji, mimi nawashukuru sana, mmefanya kazi kubwa, mmekuja huku kuja kuisupport timu, lakini pia kuna mashabiki wengine walikuwa huku, kuna wenyewe mmewaona bado wamejitokeza, wameshangilia timu yao pia.
Ndio.
Tunashukuru tumepata ushindi leo. Sasa hivi kwenye msimamo, maana yake wa kwanza, wa pili na watatu, sisi waliofuata nyuma yetu tumeshamzidi pointi 3. Maana yake ni kwamba tunayo jukumu kubwa la kwenda kushinda mechi zetu mbili zilizobaki tuweze kukaa nafasi salama.
Sawa.
Sasa niwaombe, mmefanya kazi kubwa ya kushangilia vizuri, nimefurahi. Hakukuwa na ushindani wa fujo wala nini, na wenzetu wa Geita mimi niwashukuru pia sana, sio watu wa vurugu, tumekaa nao vizuri. Zote zilikuwa ni zile vurugu za kimichezo peke yake, yale huwa yapo na ndio maneno yanavyotakiwa.
Ndio.
Huwezi kuwa na mpira mmekaa kama mko msibani, au sio?
Yeah.
Lakini niwaombe sana tuendelee na moyo huu tulionao leo, kesho na daima. Asiwaambie mtu yeyote mchezaji wa 12 ni mshangiliaji. Mmeona pale watu wote walikuwa wanafurahi jinsi ambavyo nyinyi mnashangilia. Yaani wao wanabaki watuangalia sisi tukiwa tunashangilia.
Ndio, ndio.
Wao wanabaki wametulia.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Jambo lile wao wanaendelea kujifunza, lakini sisi tunaendelea kuwa walimu kwenye jambo hilo. Si ndio?
Ndio.
Niwaombe sana na niwatakie kila la heri mnaporudi. Sijui mtapita njia gani, katibu ataongoza hapa.
Na kwa sasa tunaanzia mwanzo, tunapita mwanzo.
Sawa. Lakini mimi niwatakie kila laheri kadri mtakaposafiri mfike salama na Mungu awajalie safari iwe nyepesi.
Amina. Amen.
Amen.
Ninawaomba tena timu hii yetu wote, wajibu wetu ni kuneneana mema.
Amen. Amen.
Leo Mbeya nzima wote, kila mmoja alikuwa anaiombea heri timu yetu.
Ndio, ndio.
Amina.
Ndio mafanikio.
Amina.
Nataka niwaambie mafanikio yanapatikana pale ambapo wote mnakuwa na nia moja.
Amen.
Ikifika mahala yani mnaanza kuhisiana, hiyo sio namna bora.
Amen.
Kama kuna jambo huwa tunakaa wote tunazungumza, tunatoa majibu, maisha mengine yanaendelea.
Tunaendelea.
Niwaombe sana tuendelee na mshikamano huu, tusiuache. Viongozi wetu wako na sisi, mnajua wanachokifanya, sihitaji kukizungumza, ni wenyewe mnayaona.
Amen. Ndio.
Unajua kuna mengine wanataka kupata shida kusema, lakini wao wanafanya bila kuambiwa.
Ndio. Amen.
Mimi niwashukuru sana viongozi wetu wote kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kusupport timu yetu, ya kusupport pia mashabiki. Wanashangaa pale wananiuliza, kwa mashabiki ni hapa hapa wamekuja, wanajibiana wenyewe, gari zile pale nje wamekuja kutoka Mbeya.
Ndio.
Ni jambo la ajabu sana kwenye ligi ya Championship mashabiki kutembea na timu yao.
Ndio. Ndio.
Sisi tunaweza. Mechi zetu zote za nje tunaona tunaenda.
Na mimi nashukuru. Amen.
Hii ni kazi kubwa viongozi wetu. Mimi binafsi niseme nawashukuru sana. Tunamshukuru mbunge amesupport zamu iliyopita, tunamshukuru meya amesupport safari hii. Ni vile ni mbuga na mechi kuweza kuambia, lakini meya amesupport safari hii. Lakini tunamshukuru mkurugenzi amekuwa akisupport fedha tofauti tofauti kwa ajili ya matukio tofauti tofauti, na huwa nawaambia, na pale ninapowaambia siwaambii kwa lengo baya, nawaambia ili pia mjue nini wamefanya watu wengine. Nikikaa kimya mtajua kwani alipewa kupewa.
Amen.
Kwa hiyo nikipewa lazima niseme, na niseme ametoa nani.
Sema.
Sawa sawa eh?
Sawa sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na mechi hii ya leo mkuu wa mkoa alisema ushindi anatoa bonus ya 500,000. Kwa hiyo kwenye bonus tunatoa sisi kama halmashauri, kwa maana kama klabu wataongezea 500,000 ya mkuu wa mkoa, na meya anaongeza milioni 1.
Wow.
Na meya huyo akasema benchi la ufundi anaongezea 500,000, sio? Lakini kila goli lililofungwa wananunua 200,000 200. Kwa kila goli lililofungwa pale limenunuliwa kwa 400,000. Mnanielewa?
Sawa sawa.
Ah, nisikilizeni. Kila goli limenunuliwa 400,000, maana yake ni nini?
Milioni 1.
Mnanielewa vizuri sasa? Kwa sababu mkuu wa mkoa ananunua goli moja 200,000.
Ndio.
Meya ananunua goli moja 200,000. Jumla shilingi ngapi? Kila goli 400,000.
400,000.
Mnanielewa sio hapo? Kwa hiyo hayo yote mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi nawashukuru sana viongozi hawa. Hii support ni kubwa sana.
Sawa.
Lakini niseme nawashukuru sana wachezaji na benchi la ufundi. Mmewaona pale. Wengine ameumia lakini anafunga na anaamua kucheza hivyo pamoja anaumia ili afanikishe malengo.
Ndiyo.
Ile ni moyo wa kuipenda timu yao.
Ndio.
Mimi nawashukuru sana wachezaji, nashukuru sana benchi la ufundi, kazi kubwa. Zile kelele walikuwa wanapigana, hakuna anayemchukia mwingine.
Ndio.
Isipokuwa ni kupushiana ili tuweze kupata matokeo.
Matokeo.
Niseme nawashukuru sana, niwatakie kila la heri, nisiwachoshe sana kwa sababu najua safari ni ndefu kwenu, si ndio?
Ndio.
Turudi nyumbani tukajipange na mechi yetu na Cosmopolitan.
Ndio. Yeah.
Nawashukuru sana.
Asante.
Ana neno katibu yupo lizungumze.
Asante.
Ah, sawa.
Labda mwenyekiti
Ah, bosi wangu, sio mwenyekiti, bosi.
mwenyekiti yupo bosi.